Mgeni rasmi katika hafla ya leo ama zoezi hili ambalo linakwenda kufanyika leo ni kipenzi cha wanayanga, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye anaendelea kuwa sehemu ya historia na matukio muhimu kwenye klabu ya Yanga, na anakuja hapa akiwa pia namuona Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa Yanga, lakini namuona pia rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Dr. Wallace Karia, yeye akiwa miongoni mwa msafara huo. Viongozi wakubwa hawa kuja na mara nyingi, awali tumegusia hapa, maneno yao ni maneno ambayo wanabadilisha. Ibu alisema anaikumbuka ile kauli Yanga baridi, lakini tazama baada ya ile kauli Yanga imebadilika.
Kitendo cha kuwepo kwa rais wa awamu ya nne ni moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria ukubwa wa hili tukio, kwa sababu ni tukio ambalo litatengeneza legacy huko mbele ya safari. Yaani kama huu mchakato utakwenda vizuri, hii tarehe 31 mwezi wa 5 utaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu kama hiyo tarehe ambayo iliainisha haya mafanikio ambayo leo hii pengine labda 2000 na ngapi huko wanayanga wanashangilia, lakini msingi wake utakuwa ni huu. Kwa hiyo hicho ni kiashiria ambacho kinaonyesha ukubwa wa hili tukio ambayo leo hii Yanga wanaingia makubaliano rasmi official na shirikisho la soka la nchini Spain.